Kwa ajili ya nafasi hii. Neno natoka kwenye kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 32 mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba ikawa baada ya mambo hayo na uaminifu huo, Senakeribu mfalme wa Ashuru akaja akaingia katika Yuda, akapiga kambi juu ya miji yenye maboma, akadhania kwamba ataipata iwe yake. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya nafasi, ninakuomba Roho Mtakatifu uhusike, useme, ulifunue neno sawasawa na vile ambavyo upendavyo, likamsaidie mtu mmoja kusudia katika jina la Yesu. Kwa hiyo baada ya Biblia inasema kwamba baada ya uaminifu, baada ya mfalme Hezekia kutengeneza mambo yaliyokuwa yameharibika na kuweka vitu vyote sawa nyumbani mwa Mungu, adui akaja akavamia. Wakati ambapo yalitegemewa mambo yote yaende shwari, sasa baada ya watu kupatana na Mungu, adui akavamia tena, akavamia kwa utisho mkubwa. Biblia inasema akapiga kambi juu ya miji yenye maboma, akadhania kwamba ataipata iwe yake. Ukiangalia hapo unaweza ukafikiri kwamba labda huyu Senakeribu alikuwa ni mtu labda mpuuzi, kudhani kwamba anaweza akaipata iwe yake, lakini nataka uone vile ambavyo fikra za shetani zilivyo. Yaani yeye Senakeribu akadhani, na huku nyuma Senakeribu alikuwa na historia ya kushinda vita na kuikamata miji mbalimbali na wafalme, akiwapiga na kuteka miungu yao, yeye pamoja na baba zake. Kwa hiyo alipokuja huku Yuda akafikiri kwamba ataipata na miji ya Yuda iwe yake. Kwa hiyo yeye akadhani. Shetani huwa anadhani, na sio tu kwamba anadhani kama vile ana wishful thinking, ila huwa kile anachokidhani huwa anaingia kazini kuhakikisha anakitimiza. Yaani yeye anaweza, unaweza ukawa ndio wewe unaishi maisha ya uaminifu na nini, lakini shetani anaweza akadhani kwamba atakuangusha, na haishii tu kudhani, atachukua hatua kuja kupambana na wewe. Kwa hiyo huyu Senakeribu akadhani kwenye akili zake kwamba baada ya kutokana na mafanikio aliyoyapata huko nyuma, kupiga falme na kuangusha na kuteka miungu. Maana kwa zamani ilikuwa ni kwamba nikikupiga wewe, nikifanikiwa kupiga wewe namteka na Mungu wako, maana na Mungu wako naye ameshindwa kukusaidia. It was a battle of gods. Ilikuwa ni wanadamu wanapigana, lakini nyuma yake ni miungu. Mwenye Mungu yule ambaye ana Mungu mwenye nguvu ndo atakayeshinda. Na Mungu wa Israeli alikuwa ni Mungu ambaye haonekani. Kwa hiyo unaweza ukaashumu kwamba Waisraeli ni kama hawana Mungu. Kama ulikuwa hujawahi kukutana na Mungu wa Israeli kwenye vita, unaweza ukaashumu kwamba hawa Waisraeli hawana Mungu kwa sababu Mungu wao alikuwa haonekani. Hata mfalme nani huyu mfalme wa Babeli Nebukadreza alipokuja kuvichukua vyombo nyumbani mwa Bwana wakati wa uhamisho, hawakumkuta Mungu wa Israeli mle. Kwa hiyo unaweza ukafikiri kwamba Israeli hawana Mungu kwa sababu Mungu wao alikuwa hayuko kwenye sanamu yoyote. Kwa hiyo huyu Senakeribu huyu akafikiri, akadhani kwamba ataipata miji ya Yuda iwe yake, atampiga Hezekia. Kwa hiyo akaja akajenga kambi. Akajenga kambi. Huyu mtu alituma waraka kwa Hezekia. Ule waraka hayakuwa maneno tupu, they were not empty threats, kwa sababu ya investment aliyokuwa nayo, vile alivyokuwa amewekeza ili kushinda vita na maandalizi kama amefanya, yani hakuwa anayanena yale maneno bure, na kujigamba kule hakukuwa bure, kwa sababu ya investment aliyokuwa amefanya. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba akaja akapiga kambi juu ya miji yenye maboma, akadhani kwamba ataipata iwe yake, akapiga kambi. Kuna wakati ambapo adui anakushambulia na anakushambulia kutokea mbali au anakushambulia anaondoka, lakini kuna wakati anakuja kuweka kambi kwenye maisha ya mtu, anaweka kambi nje hapo. Hiyo kambi inakuwa ni kambi ya mashambulizi, anakorusha mashambulizi kutokea kwenye hiyo kambi au ngome. Anajenga ngome na kutokea kwenye hiyo ngome ndimo anamorusha mashambulizi, na ukimpiga ana retreat, anarudi anajificha kwenye hiyo ngome. Kwa hiyo as long as ile ngome iko pale, hiyo kambi iko pale, maisha yako yataendelea kuwa uwanja wa vita as long as kambi yake iko hapo. Kwa kuna wakati adui anakuja anajenga kambi. Hii kambi sio lazima iwe ni physical. Kambi inaweza ikajengwa ndani ya mtu kokote, hata ndani ya maisha yako kabisa kambi inajengwa. Kwa mashambulizi yanakuwa yanatokea ndani kwa sababu shetani amepata nafasi. Kama Biblia inasema kwamba msimpe shetani nafasi. Akipata nafasi, yeye huwa anakuja kujenga kambi. Kwa hiyo anakushambulia kutokea ndani yako, kama ni kwenye mawazo yako, kutokea ndani ya mawazo yako anakushambulia.
Kutokea ndani ya familia yako anakushambulia, kutokea ndani ya watu wako wa karibu, in the cycle of your friends anakushambulia kutokea hapo. Amejenga kambi ili awe karibu. Kwa Senakeribu akatoka huko kwenye nchi yake ya Ashuru alikokuwa, akaja kujenga kambi ndani ya nchi ya Yuda ili apambane vizuri na Hezekia na ufalme wake audondoshe, na akadhani ataipata iwe yake. Kwa unaweza huyu hakuwa adui ambaye unaweza tu ukampuuzia, adui ambaye amepata na nguvu ya kujenga kambi. Kwa huyu Hezekia akasema kwamba kwa nini hawa wafalme wa Ashuru watakapokuja wakute maji? Akafanya shauri na wakuu wake na mashujaa wake kuzuia maji ya chemichemi zilizokuwa nje ya mji, nao wakamsaidia. Nataka uone hapa kwamba maji na chemichemi zilizokuwa zinatoka ndani ya mji, Hezekia akaona kwamba kwa nini tumpe advantage adui? Maana hayo hayo maji ndo wangekunywa wapate nguvu ya kupambana na Hezekia. Kwa kuna wakati ukiona adui amejenga kambi kwenye maisha yako, block vitu vyote ambavyo vilikuwa vina flow kutoka kwako vinavyompa yeye advantage na nguvu ya kukushambulia, kwa sababu inawezekana hata na hiyo kambi ilijengwa kwa kupitia hayo hayo maji aliyokuwa yanatiririka kutoka kwenye miji ya Yuda. Vyakula walikuwa wanapikia maji hayo, kwa sababu maji wamekuja kwenye nchi ya Yuda waliyakuta kwenye nchi ya Yuda hiyo hiyo. Kwa hiyo Hezekia akasema, kwa nini hawa watu wakija wakute maji, waone maji mengi? Akaamua kufanya shauri na watu wake, wakazuia chemichemi za maji. Biblia inasema nao wakamsaidia. Mungu alimpa watu ambao wangesimama naye, wakamsaidia kublock vitu ambavyo adui vinampa nguvu. Kwa jaribu, kama adui amejenga kambi kwenye maisha yako, jaribu kuangalia na kuona kwamba ni vitu gani, ni nini kinatiririka kutoka kwako kinachompa yeye faida zaidi. Inaweza ikawa ni siri unazowaambia watu, inaweza ikawa ni trust unayowapa watu ambao sio sahihi. Hiyo trust inampa nguvu zaidi adui. Inaweza ikawa ni watu unaowakaribisha kwenye maisha yako, hata kama ndio, inaweza ikawa pia hata ni ukarimu wako. Watu wameuawa kwa sababu ya ukarimu wao, kwa sababu ya wema wao, kwa sababu ya wema wao. Inaweza ikawa ni mtazamo wako. Kuna mtu mwingine yeye hata kama mtu ameonyesha vitu fulani vya uadui, yani yeye kwa mtazamo wake anakuwa anafikiri ni kama ni masihara, anafikiri ni masihara hivi. Hachukulii serious kwa sababu yeye ni mtu wa amani, hachukulii serious. Kumbe wewe kutokuchukulia kwako serious ndio kunakuja kukuangamiza. Kuna watu wamepewa sumu kwenye vyakula na maadui kwa sababu yani yeye haoni kama hiyo ni shida kwenda kula kwa maadui zake, na wao wanachukulia hiyo kama advantage kwamba kwa sababu hutuoni kama maadui, ngoja tukufanyie hivi. Biblia inasema adui yako akiwa na njaa mpe ale, sio wewe ukale kwake. Mpe wewe chakula na maji anywe, lakini sio wewe ukale kwake. Watu wengi wamemalizwa kwa namna kwamba, kwa hiyo angalia kile ambacho kinatoka ndani yako ambacho zinaweza sometimes zinaweza kawa ni pesa zako, pesa unazowapa watu au unakozielekeza zinaweza kawa ndio chemichemi inayotiririka kumpa adui nguvu. Uwekezaji wako eneo, mambo unayoruhusu watu wayalete kwenye maisha yako, permission unazowapa watu, mtu unampa, yani mtu unampa uhuru kiasi gani kwenye maisha kwamba anaweza kufanya chochote. Hizo ni baadhi ya vitu ambavyo vinampa advantage adui. Ni milango gani unafungua ambayo inampa adui nafasi ya kuja hadi kujenga ngome, kambi kwenye uwanja wa maisha yako, na kutokea hapo anaanza kukushambulia, anakuwa mwiba. Wakati mwingine pia inaweza kawa ni upendo wako. Sisemi kwamba usipende watu, lakini upendo ule ulio nao au vitu vile unavyovipenda, watu wanaangalia kwamba huyu anapenda kitu fulani, hiyo ndio inakuwa mlango wa yeye. Kwa ukikati hiyo flow, unakuwa umeanza kwanza kujilinda, vitu vile unavyovipenda, vipaumbele vyako. Kwa hiyo kwanza Hezekia akazuia chemichemi kwamba kwa nini hawa watu wamekuja kutushambulia sisi kwenye nchi yetu, tuwape tena na maji. Biblia inasema akapiga moyo konde, akaujenga ukuta wote uliobomoka, akauinua sawa na minara na ukuta wa pili nje, akaongeza nguvu ya Milo katika mji wa Daudi, akafanya silaha na ngao tele. Akaanza adui alipojenga ngome na kambi, na Yeremia naye akaanza kujenga na yeye ukuta wake, akaanza kujenga na yeye ngome yake. Akaweka maakida wa vita juu ya watu, akakusanya kwake uwandani penye lango la mji, akawafurahisha mioyo akisema, iweni hodari na wa moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye.
Yeremia akawatia moyo watu wake kwamba msifadhaike kwa sababu ya majeshi yake walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Kwa hiyo inaonekana Senakeribu maandalizi alikuwa amefanya kwa ajili ya kushinda hii vita yalikuwa ni makubwa, yalikuwa ni makubwa, na alikuwa ana jeshi hodari na zuri kuliko la Hezekia. Na Hezekia inaonekana kana kwamba walikuwa ni kama wamekuwa cornered, as if they are trapped in their own cities. Hawawezi wakatoka nje wakapigana kwa uhuru, maana amejenga kambi nje ya mji hapo, na kwa hiyo wao hata kama ni kupigana watapigana kutokea ndani. Kwa hiyo akawaambia kwamba sisi huku yuko Mungu mkuu. Kwa kama nilivyotangulia kueleza kwamba hii ni vita ya miungu, mwenye Mungu mkubwa au mwenye Mungu mwenye nguvu ndo atakayeshinda. Na sio tu mwenye Mungu mwenye nguvu, inategemeana pia wewe na huyo Mungu wako uko naeje, yani ile alignment with your God. Maana ukimuasi Mungu wako anaweza asikutetee. Kwa hiyo anasema kwamba kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu. Na watu wakayategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda. Hezekia akasimama kama kiongozi kwamba Mungu huyu niliyemfanyia uaminifu huku nyuma, nikaondoa ibada za sanamu na nini, yuko upande wetu kutupigania mapigano yetu. Na watu wakamwamini. Watu akajenga kwanza imani ndani ya mioyo ya watu, akasimama kama kiongozi wa nchi, na hii ilimpa Mungu nguvu ya yeye kuja kupigana vita juu ya nchi, maana mfalme ameamua kuwaelekeza mioyo ya watu imwelekee Mungu. Kwa hiyo baada ya hapo Senakeribu naye sasa akatuma ujumbe waraka wa kumtukana Mungu wa Israeli. Anasema kwamba Senakeribu mfalme wa Ashuru asema hivi, mwatumainia nini hata mkae mkihusuriwa katika Yerusalemu? Siye Hezekia anayewashawishi mtolewe kufa kwa njaa na kwa kiu, akisema Bwana Mungu wetu atatuokoa na mkono wa Ashuru? Si yeye Hezekia huyo aliyeondoa mahali pake pa juu na madhabahu zake, akawaamuru Yuda na Yerusalemu mkisema, abuduni mbele ya madhabahu moja na juu yake mtafukiza uvumba? Je, ninyi hamjui mimi na baba zangu tulivyowafanyia watu wote wa nchi? Je, miungu ya mataifa wa nchi iliweza kuokoa kwa lolote nchi zao na mkono wangu? Ni yupi miongoni mwa miungu ya mataifa wale walioharibiwa kabisa na baba zangu aliyeweza kuokoa watu wake na mkono wangu, hata Mungu wenu aweze kuwaokoa ninyi na mkono wangu? Huu ndio uthubutu wa shetani. Shetani anayezungumza kupitia Senakeribu, sio kwamba hamjui Mungu wa Israeli, anamfahamu na si anamfahamu, lakini kwa nini anauliza haya maswali? Anauliza kwa sababu yeye ana imani pamoja na Mungu mkubwa uliye naye, naweza nikakuangusha, na inampa faida zaidi when you are not in alignment with God, unapokuwa hauko sambamba na hauko kwenye mstari na Mungu. Na lengo la statement kama hizi na maswali kama haya ni kuvunja imani ya watu. Akifanikiwa kuivunja imani yako, hapo anaweza kukushinda ili baadaye aje amkejeli Mungu wako vizuri. Huu ndio uthubutu wa shetani. Yaani hiki ndicho shetani anajua Mungu ni mwenye nguvu miaka yote, na huwa anathubutu kufanya vitu na vimekuwa vikifanikiwa kwa sababu ya mahali ambapo uhusiano wa Mungu na mwanadamu unakuwa umevunjika. Yeye huwa anajenga daraja lake la kufanikisha matakwa yake kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo linauliza maneno haya ya kukejeli, na vitabu vingine anamuuliza moja kwa moja Hezekia kwamba umemtumaini nani hata ukaniasi mimi? Nataka ulione hili swali kwamba umemtumaini nani hata ukaniasi mimi. Shetani anakuuliza kwamba wewe unasema kwamba kwenye ukoo wako wote hakuna anayefanikiwa, hakuna ambaye hata kiwanja ana kiwanja. Wewe unasema mimi nitakuwa na kiwanja na muamini Mungu utakuwa na kiwanja. Naye shetani anakuuliza kwamba wewe umemtumaini nani? Maana wale wote ambao hawakufanikiwa nimeweka mikononi mwangu, nimeweka kwenye sistimu yangu. Umemtumaini nani? Umemtumaini nani uende kinyume na utaratibu wa maisha niliyokupangia wewe kwamba wewe utakuwa maskini tu, wewe utakuwa mwashirati tu, wewe hutakaa uolewe, wewe umemtumaini nani? Sasa shetani anachotaka kuwa anajua, akiona umefanya maamuzi hayo kwamba mimi nitaolewa kwa ndoa ya heshima, anachokifanya anaanza kutafuta chanzo cha tumaini lako ni nini, ikiwezekana akipige. Anaanza kukitafuta, anaanza kutafuta chanzo cha tumaini lako wewe ni nini. Yaani wewe unasema kwamba mimi sitakuwa kama babu zangu walivyofanya, sitaenenda katika njia za kuabudu mizimu kama wao walivyoenenda. Na yeye anasema kwamba hizo nguvu za kufanya hivi nitazitoa wapi? Kwa hiyo anaanza kuja kuangalia muunganyiko wako wewe na Mungu ni upi, ili kusudi auvunje. Yaani anakuuliza umemtumaini nani? Eti mimi babu zangu wote walikuwa ni wazinzi, wanaoa wake wengi, wanazaa nje ya ndoa, mimi nitakaa tu na mke mmoja na nitakuwa na watoto wa ndani tu ya ndoa sita.
Shetani naye anasema kwamba umemtu nani mpaka wewe ufanye maamuzi kama chanzo cha nguvu. Yaani utazitoa wapi hizo nguvu? Kwa sababu sio tu kwamba babu zako walikuwa wanafanya vile kwa kupenda, ni kwamba nilikuwa nyuma ya ile, mimi ndo nguvu iliyokuwa inawaendesha kufanya vile walivyokuwa wanafanya. Wewe hiyo nguvu ya kwenda kinyume na utaratibu niliyoweka, pattern niliyoweka, ramani niliyoiwekea familia yako, utaitoa wapi? Kwa hiyo anataka ajue utaitoa wapi ili apige chanzo cha nguvu zako. Kama ni maombi ndio chanzo cha nguvu zako, apige. Na huwa anaanza na hivyo vyanzo. Kama ni utoaji, kama ni utumishi wako kwa Mungu, kwamba hivi wewe hizi baraka zako zinatoka wapi? Ni kwa sababu ya utumishi wako kwa Mungu. Kanisani kule unaenda unafagia na Mungu naye kaona hivyo ameanza kukuinua. Shetani naye anaona vile, atafanya kila anavyoweza. Kama atakuingizia roho ya kiburi, uone kule kudeki kanisani si kitu tena, ili lile lengo lake yeye lije litimie. Kama sio hivyo atainua makwazo. Atainua makwazo kwamba wewe na watakuja watu kukukwaza, ili ukisha kwazika uache ule utumishi wako, apate nafasi ile neema na ulinzi uliokuwa juu yako na zile baraka azikomeshe. Atatafuta kujua chanzo ni nini, kama ni kutegemeza watumishi wa Mungu, kama ni kufanya nini, yani atatafuta. Kama ni watu, Mungu amekupa watu ambao hawa watu ni wasaidizi wa hatima, ndio wanakuinua, wanakubeba. Ataanza kuleta mafarakano, kukufarakanisha hapo, au atakufanya uwadharau vyovyote, ila lengo ni akutenganishe ubaki bila msaada wowote. Kwa hiyo Senakeribu anamuuliza Hezekia kwamba hivi mimi nimekuja na haya majeshi, nimefanya hapa na ngome, nachosubiri tu sasa hivi ni kuanza kukushambulia wewe. Umemtumaini nani? Yaani umemtumaini nani? Anasema kama unasema mnamtumaini Mungu, nataka nikupe reference kwamba miungu ya mataifa mengine haikuweza kuwaokoa. Tuliipiga, mimi na baba zangu tuna historia, we are war veterans. Sisi ni wazoefu wa vita. Tuna rekodi nzuri kwenye uwanja wa vita. Tumepiga mataifa na miungu yao, na akayataja hayo mataifa. Senakeribu kama mwanadamu, inawezekana yeye alikuwa ignorant of the God of Israel. Yeye inawezekana kama mwanadamu alikuwa mjinga, hamjui Mungu. Na wakati mwingine maadui zako sio wote wanakuwa wanamjua Mungu wako alivyo. Kwa kuna wengine ili wamjue ni lazima wamtesti, watesti vita. Yaani lazima watesti vita. Kwa sababu hata kama ni wachawi wanajuaga kuna Mungu mwenye nguvu. Ila sasa kwenye maisha yako, yani ili waje wao waamini ni mpaka wamuonee kwako, awapige kwa sababu wamekugusa wewe. Hapo ndo wataamini kwamba una Mungu mwenye nguvu. Hata Nebukadreza alipoona vile yalivyotokea, alipowarusha wale vijana kwenye moto, mwishoni alikiri kwamba hakuna Mungu awezaye kuokoa namna hii. Inawezekana miungu ya Kibabeli ilikuwa inaokoa, iliwaokoa na vitu gani gani, ila Mungu wa kuingia kwenye moto, watu wanatoka hata harufu ya moshi tu hawana, hata nywele kuteketea hamna, hata harufu ya moto hawana. Hakuna Mungu anayeweza kuokoa namna. Yani kana kwamba hawakuwa hata kwenye moto. Hakuna Mungu anayeweza kuokoa namna hii. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba huyu Hezekia alikuwa amewaagiza watu wake kwamba msimjibu Senakeribu neno lolote, msimjibu Senakeribu neno lolote. Baada ya hapo akauchukua waraka akaenda nao nyumbani mwa Mungu, akaukunjua kwa Mungu, kwamba kwa Mungu ambaye amemtumikia na kumfanyia uaminifu, akaujua pale, akaujua. Akasema, Mungu, angalia maneno ambayo Senakeribu ameyapeleka ili kumtukana Mungu wa majeshi ya Israeli, Mungu aliye hai. Biblia inasema yeye na Isaya wakalia mpaka. Kwa hii ilikuwa ni vita kwanza ya kiroho. Na kama Hezekia angetoka nje kupigana tu kimwili asingeshinda. Yani asingeshinda. Kwa hiyo huyu Senakeribu alikuwa anatumia provoking. Unajua shetani, hii ni mbinu mojawapo ya shetani. Anakuja anakuprovoke, yani anakuchokoza ili ureact in the flesh, uinuke kupigana naye mwilini, lakini anakuwa akikuona umefanya hivyo, yeye anakuwa tayari amefanya investment kubwa sana. Yani shetani anakuwa amekupigia bajeti kwamba huyu naenda kufanya naye vita mpaka nimshinde, bajeti yake ni hii na hii. Kwa wakati mwingine unapambana na adui ambaye wewe hujui investment aliyoweka, na ndio maana anathubutu kukwambia umemtumaini nani, kwa sababu yani kama ni kutoka dhambini, investment ambayo shetani ameweka, investment ambayo aliweka kuushikilia ukoo wako kwenye dhambi labda ya uchawi ni kubwa. Kafara zilizotolewa koo zingine ni mpaka hata zimetolewa kafara hadi za wanadamu, damu za watu zilimwagika kuufunganisha ukoo na Uchawi na uzinzi na uasherati na wizi. Kwa hiyo wewe unaposema mimi natoka kwenye tabia hii ya ukoo, anakuuliza wewe umemtumaini nani? Kwa sababu ya investment aliyoweka, na anakuprovoke, anakuchokoza ili ureact in the flesh, uende kupambana na shetani in the flesh. Na watu wengi wamepambana naye wamepata shida, na wengine wamekufa kabisa walipojaribu kupambana na shetani in the flesh, katika mwili wamekufa. Wengine wamepoteza huduma, wengine wamepoteza vipawa, wamepoteza nafasi kwa sababu walienda kuthubutu kupambana na shetani in the flesh. Yale mambo anayoyaleta in the flesh inatakiwa uyatafsiri wewe, inatakiwa uyatafsiri, uyapeleke rohoni, utambue hila zake. Paulo anasema kwamba shetani asije kapata kutushinda kwa sababu tunazijua, hatukosi kuzijua fikra zake au hila zake. Kwa huyu Hezekia alizitafsiri hila za Senakeribu, aliugalikisha mara moja. Yaani Mungu akishaamua kukupigania vita, haijalishi shetani ametumia miaka mingapi kujipanga ili kukuangusha. Hayo maandalizi yake yote yatapigwa ndani ya muda mchache. Kwa sababu hata jeshi alilotoka nalo Farao Misri kuja kuwarudisha wana wa Israeli liliangamizwa mara moja, na hakuna mkono wa mwanadamu ulihusika. Sio kila vita lazima wewe uhusike, na wala kuna vita vingine huwezi kushinda kwa maombi yako. Yaani huwezi ukashinda kwa maombi yako wala kwa vitu jitihada zote unazozifanya. Vita zingine ni Mungu mwenyewe aingie apigane, na hutajua wewe alipiganaje. Wewe hutajua alipiganaje. Huyu Senakeribu majeshi yake yakapigwa na akarudi nyumbani kwao kwa aibu kwa mara ya kwanza. Yaani hiyo ilikuwa nafasi nzuri mno ya Mungu kumwaibisha Senakeribu kwamba hebu katika historia yako ya kutokushindwa vita wewe na baba zako, hebu leo iwe mara ya kwanza kushindwa, na sio tu kushindwa, kushindwa kwa aibu na kushindwa bila hata kupigana. Yani sio tu wale, yani hawajaja hata kupigana na wewe. Huku huku we mwenyewe unyooshe mikono, we mwenyewe uamue kurudi. Yani sio kwamba hata tulirudi tunakimbizwa. We mwenyewe uliona hapa hamna tena cha kufanya. Kwa hiyo sio tu kwamba adui akashindwa, pia akaaibishwa. Akaaibishwa. Kwa hiyo kuna wakati unaona kabisa huyu adui anayepambana na mimi sio tu kwamba anapambana na mimi na kuondoka, amejenga kabisa ngome. Kuna mahali iko kambi. Kuna mahali kambi inaweza ikawa in your neighborhood, kwenye ujirani. Yaani hao majirani zako wote ni maadui zako, yaani wala hawatokei mbali, ni hao hao. Wanaweza wakawa ni watu wa nyumbani mwako, wanaweza wakawa ni watu wako muhimu, wanaweza wakawa ni watu wa kazini kwako, watu wa yani kwenye system uliopo hapo hapo, bosi wako. Hiyo sasa ni kambi kabisa, kambi ya wafanyakazi imeamua kama ni kukutoa kazini au ikuchafulie kibarua, iko hapo hapo, na wanakuwa wanaleta kejeli na nini. Yani ukiamua unaweza ukakasirika, ukaamua kureact in the flesh, au ukasema mimi na kazi yao na waachia. Lakini hata ukiwaachia kazi bado sio suluhisho, bado sio suluhisho. Kwa hiyo inabidi urudi kwa Mungu, Mungu akuonyeshe. Na wakati mwingine huyu Hezekia huyu angeamua tu kureact kwa akili zake, angesema haya vijana, vijana chukueni silaha tuingie hapo tuivunje hii kambi ya adui, au tuwavizie usiku tu. Kuna kambi zingine namna ya kuivunja ni Mungu mwenyewe akupe maelekezo. Sio kila kambi utaenda wewe. Zingine ni malaika anaenda. Ni malaika anaenda. Kwa sababu tu ni ngome basi ni zingine sio kila kambi utaenda wewe. Zingine ni Mungu mwenyewe anakupa maelekezo namna ya kuzivunja. Watu wachawi wanasafiri kabisa kutoka kwenye taifa, kwenye mikoa mingine huko, wanakuja kukodi hoteli na guest ili wapambane na wewe ukiwa hapo hapo mkoani kwako. Ili wapambane na wewe hapo. Kwa kuvunja kambi za namna hii ni Mungu mwenyewe akupe maelekezo, na unahitaji na hekima ya Mungu pia inahitajika. Sio tu nguvu au upako, na hekima ya Mungu nayo pia inahitajika. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hilo. Ngoja nimshukuru Mungu. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Ninakuomba Mungu, unamuona mtu ambaye adui ameweka kambi kwenye maisha yake na anapambana naye. Mungu, ninamwombea huyo mtu kwanza imani yake iwe imara, isiyumbe. Kwanza imani yake kwake isiyumbe. Lakini pia Mungu, ninaomba umtie nguvu huyo mtu, umpe hekima ya namna ya kudissolve, kuyeyusha hizo kambi za adui. Lakini pia Mungu umpelekee usaidizi.
Kwenye vita kama hizi mtu anajaribiwa sana kuchukua hatua za kimwili kupambana na adui. Ninaomba Roho Mtakatifu mpe utulivu. Vita kama hii inahitaji utulivu, utulivu wa akili, utulivu wa hisia, utulivu wa kufanya maamuzi, utulivu wa kuona nini nini nifanye, utulivu wa kujua kwamba huyu adui anaporusha maneno ya namna hii, nini ameficha huko nyuma, nini ameficha, hila gani ameficha, anavizia kufanya nini. Mungu, hekima yako inayopita fahamu zote imsaidie mtu huyu ambaye adui kapiga kambi, na umsaidie Mungu katika kupambana, maana vita ni vya kwako Mungu, na wewe Mungu ni hodari wa vita. Yesu, wewe ambaye ni Bwana wa vita, uingilie kati. Roho Mtakatifu unayemjua adui vizuri, uingilie kati, upambane vita hivi, na wala mwisho wa siku jina la Mungu lisiaibike, bali adui yeye ndio aibike na jina la Mungu litukuzwe. Ninakuomba damu yako Yesu ulinzi juu ya mtu huyu ambaye kambi za adui, wengine kambi wamepambana na adui, umefanya makosa huko nyuma, walipigana katika mwili, wamejeruhiwa vibaya mno kiasi kwamba hata ngome yao wao wenyewe hawana tena nguvu ya kuendelea kuilinda. Wengine ni kama wanasubiri tu kumaliziwa na adui. Ninaomba wewe Yesu ambaye umesema mti uliopondeka hutaukata, ninaomba wewe Yesu uingilie kati. Wewe unayejua shida za wanadamu, wewe unajishughulisha na mambo yetu sana, uingilie kati. Mungu ingilia kati. Yesu ingilia kati. Biblia imesema silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Mungu msaidie huyu mtu kuzitumia silaha zake alizonazo katika wewe kuangusha hizo ngome za adui, na kutiisha kila fikra ipate kumtii Yesu Kristo, na kuangusha kila elimu inayojiinua kinyume na Mungu, elimu za kutoka kwa adui na fikra za kutoka kwa adui. Mungu, wanadamu wanahitaji msaada wako. Mungu, ninaomba huruma zako juu ya wanadamu. Kuna mwingine wanaopambana naye ni ndugu zake kabisa na anashindwa hivi, hata nikianza kupambana pambana naje? Ni watu wa kuzaliwa damu moja, ni watu wa familia moja, ni watu ambao tumetoka mbali. Ninaanza kupambana naje na watu wa namna hii? Hilo tu wazo tu kwanza linamnyonya nguvu. Wazo tu hilo kwamba wanaopambana na mimi ni watu kabisa ambao ni watu wa nyumba moja, ni watu ambao nimeishi nao vizuri, ndio ghafla nimegundua ni maadui, wananichukia na sijui kosa langu ni nini. Huyu mtu anahisi na kukata tamaa. Ninaomba Mungu, wewe uwe upande wake, wewe usimame upande wake. Kuna mwingine wanayopambana naye ni wazazi wake wa kumzaa kabisa, anashindwa hivi ninafanya nini? Kuchanganyikiwa kunakuja ghafla. Kukasirika, yani mtu anakuwa ana mixed feelings, sijui akasirike, sijui yani hajui hata hivi ninafanya nini. Mungu, wewe ni Mungu, si ni Mungu, wewe sio Mungu wa machafuko. Mungu, ninaomba uponye hisia za mtu huyu, fikra zake, mawazo yake, uwezo wake wa kufanya maamuzi. Ponya vidonda. Kuna vidonda vingine they are too deep kiasi kwamba hakuna farijiko la kibinadamu lolote linaweza kumsaidia huyu mtu isipokuwa wewe Roho Mtakatifu mfariji. Ni wewe tu ndio unaweza kuponya vidonda vya namna hii. Kwa hiyo ninakuomba Roho wa Mungu mwatamie huyu mtu. Yesu, mwatamie huyu mtu kama kuku aviatamiavyo vifaranga vyake. Kwanza umlinde na umuongoze kupambana hivi vita, maana wewe umesema vita ni vya kwako. Na mwisho wa siku Mungu umuinue, umuinue, ngome yake uijenge tena, maana unasema wewe utayakumbuka magofu ya nyumba ya Daudi na kuyainua tena. Mungu uyainue. Mtu mwingine maisha yake yamebaki kama magofu. Kazi yake kwa sababu ya kupigwa na kambi za adui amebaki kama magofu, kazi imebaki kama magofu, ndoa imebaki kama magofu, mahusiano yamebaki kama magofu, maelimu au biashara imebaki kama magofu. Mungu ikumbuke na kuiinua tena, maana wewe umesema mtu kama Bwana asipoijenga nyumba, yeye aijengaye afanya kazi bure. Mungu asipouangalia mji, yeye mlinzi anakesha bure. Kwa hiyo Mungu uhusike wewe mwenyewe. Wewe ukiijenga nyumba hiyo, kazi haiwi bure. Ukiijenga elimu ya mtu, ndoto ya mtu, huduma ya mtu haiwi bure, itajengwa na itainuka, na unaijenga juu ya mwamba wako wewe mwenyewe. Ukijenga kama ni kazi ya mtu, hiyo kazi si bure. Ninamuombea huyu mtu na Na Biblia inasema ashukuriwe yeye Mungu ambaye ametupa kushinda katika Yesu Kristo. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.